Karibu sana. Leo tunazungumza kuhusu jambo la kipekee na la kufungua macho. Ni safari ya imani, takwimu na historia ambayo inaonyesha nafasi ya Tanzania katika Kanisa Katoliki duniani. Unajua Tanzania ina zaidi ya waumini milioni 12 wa Kanisa Katoliki? Lakini si tu idadi, ni sehemu ya mtandao mkubwa wa waumini zaidi ya bilioni 1.4 kote duniani. Tutatazama nchi 10 zenye waumini wengi wa Kikatoliki duniani, tukichunguza kwa kina ni wapi Tanzania inapokaa kimataifa, Afrika na hasa Afrika Mashariki. Utajifunza kuhusu historia, ukuaji wa jumuiya ndogo ndogo, jumuiya na mchango wa Tanzania katika maisha ya imani barani Afrika. Kutoka kwa watumishi wa kwanza wa kanisa hadi viongozi wa kiroho kama Kardinali Rugambwa, Tanzania imejenga msingi wa kipekee katika roho na huduma. Ni hadithi ya taifa letu na nafasi yetu katika familia kubwa ya Kanisa Katoliki. Usikose, fuatilia hadi mwisho ili ugundue utukufu wa imani yetu na jinsi Tanzania inavyosimama kati ya mataifa makubwa ya imani duniani. Kanisa Katoliki ni sehemu muhimu ya maisha ya watu wengi duniani. Katika historia yote, uzuri na furaha ya Ukatoliki kuenea pote duniani. Hadi leo, wamishonari wa Kikatoliki wanaendelea na kazi ya Mungu kwa kushiriki mafundisho na upendo wake kote duniani. Haya ndiyo mataifa 10 yenye idadi kubwa zaidi ya wananchi wa Kanisa Katoliki. Tukianzia namba 10 mpaka namba 1, yani nchi inayoongoza duniani. Je, wajua ni hipi? Haya, tuanze. Namba 10, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, DRC. DRC ina zaidi ya Wakatoliki milioni 28. Takriban asilimia 75 za wakazi ni Wakristo na asilimia 33 kati yao ni Wakatoliki. Kanisa Katoliki linaendelea kuwa na nafasi muhimu sana nchini humo. Namba 9, Hispania. Zaidi ya wakazi milioni 32 nchini Hispania, sawa na asilimia 61.3, wanajitambulisha kama Wakatoliki. Ukatoliki ulienea sana karne ya 15 baada ya ushindi wa Granada. Makanisa na miji ya kihistoria ni ushahidi wa utajiri wa imani ya Kikatoliki nchini humo. Namba 8, Poland. Poland ina Wakatoliki zaidi ya milioni 33 ambao ni asilimia 87 ya wakazi. Papa John Paul wa pili ni ishara ya imani kwa Wapoland wengi. Ukatoliki ni dini kubwa zaidi nchini Poland. Namba 7, Colombia. Colombia ina takriban Wakatoliki milioni 36, karibu asilimia 75 ya wakazi. Wahispania wanileta Ukatoliki mwaka 1508 na dayosisi ya kwanza ikaanzishwa 1534. Licha ya kupata uhuru mwaka 1819, Ukatoliki umeendelea kuwa dini kuu. Colombia ni mojawapo ya mataifa ya Kikatoliki yanayojitolea zaidi barani Amerika Kusini. Namba 6, Ufaransa. Ufaransa ina takriban Wakatoliki milioni 40, ikiwa ni asilimia 63 kwa 66 ya wananchi. Ukristo ulianza katika karne ya pili nchini Ufaransa. Hadi leo, Ukatoliki una umuhimu mkubwa katika maisha ya familia nyingi za Kifaransa. Namba 5, Italia. Italia ina Wakatoliki milioni 50.4, karibu asilimia 78 ya wananchi. Ukristo ulianzishwa nchini Italia katika karne ya kwanza. Vatican City, japo iko ndani ya Italia, ni nchi tofauti. Roma ni mji maarufu kwa hija na ina umuhimu mkubwa kiroho kwa Wakatoliki. Namba 4, Marekani. Marekani ina takriban watu wazima milioni 51 wanajitambulisha kama Wakatoliki, ambao ni asilimia 21 ya idadi ya watu. Ukatoliki uliingizwa na Wahispania katika karne ya 16 katika maeneo ya Florida, Texas na California. Baadaye, Wafaransa waliunda misheni zao katika Alabama, Louisiana, Michigan, Arkansas na Illinois. Baada ya uhuru, idadi ya Wakatoliki iliongezeka nchini Marekani. Namba 3, Philippines. Takriban Wafilipino milioni 76 ni Wakatoliki, sawa na asilimia 81 ya wakazi. Filipino ni nchi ya Asia yenye idadi kubwa ya Wakatoliki.
Wahispania walileta Ukatoliki kama njia ya kusambaza imani na utukufu wa Mungu. Licha ya kupata uhuru mwaka 1898, Ukatoliki bado ni dini maarufu nchini humo. Namba 2, Mexico. Mexico ina takriban wananchi milioni 98.8 wanajitambulisha kama Wakatoliki, wakichukua asilimia 72.1 ya jumla ya wakazi. Ukatoliki uliingizwa na Wahispania mwanzoni mwa miaka 1500 na hadi leo ni sehemu muhimu ya maisha ya watu wa Mexico. Namba 1, Brazili. Brazili ni mojawapo ya mataifa yenye waumini wa Kikatoliki kwa wingi duniani. Takriban asilimia 54.2 ya watu wanajitambulisha kama Wakatoliki, ikiwa ni sawa na takriban Wakatoliki milioni 126. Wariningi walileta Ukatoliki nchini Brazili na dayosisi ya kwanza ikaundishwa mwaka 1551. Ukatoliki umeendelea kuwa dini rasmi hata baada ya uhuru. Kanisa lina nafasi kubwa katika maisha ya kila siku ya Wabrazili.
Labda tujiulize swali. Kwa nini Brazili inaongoza kuwa na Wakatoliki wengi duniani? Brazil inaongoza kwa kuwa na Wakatoliki wengi duniani kwa sababu ya mchanganyiko wa sababu za kihistoria, kijamii na kijiografia. Urithi wa Kireno. Ukatoliki uliingizwa Brazil na Wareno mnamo karne ya 16 wakati wa ukoloni. Wamisionari wa Kikatoliki walikuja pamoja na wakoloni kueneza imani miongoni mwa jamii za asili. Dini rasmi ya taifa. Katika kipindi cha ukoloni na hata baada ya uhuru mwaka 1822, Ukatoliki uliendelea kuwa dini rasmi ya Brazil. Hii ilisaidia kuimarisha miundombinu ya kanisa kuanzia dayosisi hadi taasisi za elimu na huduma. Idadi kubwa ya watu. Brazil ni nchi ya tano kwa ukubwa wa idadi ya watu duniani. Hata kama asilimia ya Wakatoliki imepungua kidogo, bado kuna zaidi ya Wakatoliki milioni 140, idadi kubwa kuliko nchi nyingine yoyote. Miundombinu ya kanisa. Brazil ina majimbo ya kanisa zaidi ya 275 na taasisi nyingi za Kikatoliki kama shule, vyuo na hospitali. Hii imeimarisha uwepo wa kanisa katika maisha ya kila siku ya raia. Utamaduni na sherehe za Kikatoliki. Sherehe kama Cirio de Nazare na hija ya Our Lady of Aparecida huvutia mamilioni ya waumini kila mwaka. Hii inaonyesha jinsi Ukatoliki umejikita katika utamaduni wa Brazil. Kwa hiyo, Brazil haiongozi tu kwa idadi ya Wakatoliki, bali pia kwa urithi wa kiroho na kijamii unaoendelea kuathiri maisha ya mamilioni ya watu. Je, vipi kuhusu mji wa Vatikani? Vatikani kiukweli ina Wakatoliki wengi kwa asilimia 100, ikifuatiwa na Timor Leste 97.57. Hii ni tofauti kabisa katika orodha tuliyoiona hapo nyuma, huku Brazili ikiongoza. Tofauti kati ya orodha hizi mbili ni jinsi uwepo wa Wakatoliki unavyopimwa, ama kwa idadi ya jumla ya Wakatoliki katika nchi au kwa asilimia ya Wakatoliki ndani ya idadi ya watu. Nchi kama Brazil, Mexico, Ufilipino na Marekani zinaorodheshwa juu kwa kuwa na idadi kubwa ya raia wa Kikatoliki kwa jumla kutokana na kuwa na watu wengi. Hata kama asilimia ya Wakatoliki si ya juu zaidi, ukubwa wa idadi ya watu unafanya idadi ya Wakatoliki kuwa ya milioni. Kinyume chake, nchi kama Vatican City, Timor Leste na San Marino zinaongoza kwenye orodha ya asilimia kwa kuwa karibu kila raia ni Mkatoliki. Nchi hizi mara nyingi huwa ndogo, hivyo idadi yao ya Wakatoliki si kubwa kwa hesabu, lakini ni kubwa kwa uwiano. Kwa ufupi, orodha moja inaonyesha ukubwa wa idadi ya Wakatoliki duniani na nyingine inaonyesha wingi wa Wakatoliki ndani ya jamii husika. Tuhamie Tanzania sasa. Je, unajua kwa Tanzania ni makazi ya zaidi ya Wakatoliki milioni 12? Hiyo ni takriban theluthi moja ya idadi ya watu wa taifa, ikiwa na historia hai ya imani, ustahimilivu na mchango wa kijamii. Tangu miaka ya 1860, Kanisa Katoliki limeendelea kustawi, shukrani kwa juhudi za kimisionari za mapadre wa shirika la Roho Mtakatifu na shirika la White Fathers. Leo Tanzania ina majimbo 34 ya kanisa, ikiwemo majimbo makuu 7 yanayotoa mwanga wa kiroho kote nchini. Kutoka Bukoba, Alitokea Cardinal Laurian Rugambwa, kardinali wa kwanza barani Afrika aliyepandishwa hadhi mwaka 1960, mvumbuzi aliyeiweka Tanzania kwenye ramani ya Vatikani. Lakini ushawishi wa Tanzania unazidi mipaka yake. Iko nafasi ya 4 Afrika kwa idadi ya Wakatoliki, ikifuatiwa tu na DRC, Nigeria na Uganda. Kwa hakika, Afrika ndiyo kanda inayokuwa kwa kasi zaidi duniani kwa Ukatoliki, ikiongeza mamilioni ya waumini kila mwaka. Ukiangazia Afrika Mashariki, Tanzania ni ya pili katika kanda hii, huku jumuiya ndogo za Kikristo ama jumuiya zikiwa zimezaliwa hapa na sasa zinachanua katika nchi jirani. Na si kuhusu takwimu tu. Kanisa Katoliki nchini Tanzania limejenga shule, hospitali na vituo vya huduma ya HIV na ukimwi. Taasisi kama Chuo Kikuu cha Santa Agustino zinaendelea kuunda akili na mioyo ya viongozi wa kesho. Hata rais wa kwanza wa Tanzania Julius Nyerere aliishi na kuongoza kama Mkatoliki mkweli. Urithi wake wa haki na uongozi wa maadili bado unasikika katika mafundisho ya kijamii ya Kanisa Katoliki katika ukanda huu. Duniani, Tanzania iko nafasi ya 19, ikiwa sehemu ya jumuiya ya zaidi ya Wakatoliki bilioni 1.4. Kutoka Bukoba hadi Roma, mwanga wa imani ya Tanzania unaendelea kung'aa.